Uaminifu, yani uaminifu, mtu mwaminifu anasema ni mtu imara. Sasa huwezi kuwa imara kama hakuna mitikisiko. Ina maana ya kwamba commitment yoyote ina attract commitment, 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 commitment. Patano, patano, commitment. Commitment kama uzingatifu, ni kama kunuia. Yeah, kunuia ni dhamira ya dhati. Mtu unapoweka manuio, dhamira ya dhati, nia katika jambo lolote, kinachofuata ni attack. Kuna roho zinaanza kuattack ile nia yako ili utoke kwenye nia. Kuna maneno yanaanza kuattack ile nia yako ili utoke kwenye nia. Kuna tetesi zinaanza kuattack ile nia yako ili utoke kwenye nia. Kwa hiyo unapojicommit kwamba unataka kupata one, uwe na uhakika utaanza kupata, utaanza ku attract challenge za usingizi, challenge za kutokumwelewa mwalimu, challenge za usaulifu. As long as uko committed kwamba mimi bila division 1 sitoki hapa, ujue kabisa kuna challenge utaanza kuzipata, challenge za kufanyaje, za nani, umenielewa eh? Sijasema hizo nazo zitakuja zote za kutoa kwenye makusudi. Kwa unapojicommit kulima, unapojicommit kufanya biashara, unapojicommit kwa kitu chochote, kuna challenge zinaanza, changamoto zinaanza ili kukuyumbisha. Sasa Biblia inasema mtu mwaminifu, yani mtu imara, asiyeyumba katika commitment yake, asiyeyumba katika ahadi yake, ameahidi mwaka huu najenga, asiyeyumba katika nia yake, huyo mtu atakuwa na baraka tele. Haleluya! Kwa hiyo mwaminifu, ujue tafsiri ya mwaminifu ni kuwa stable, kuwa imara katika commitment uliofanya. Umefanya bwana, mimi naoana na huyu baba, hamtatoboa. Wewe sio mwaminifu kama utashindwa kuwa imara unapoona ameanza kulewa. Usipokuwa imara, ndoa itavunjika. Usipokuwa imara ukaona huyu mwanaume ameyumba katika jambo fulani, utatoka kwenye mstari. Kwa unahitaji kuwa imara ili uendelee katika commitment hiyo ya ndoa, ama katika commitment hiyo ya biashara, ama katika commitment hiyo ya ajira. Usipokuwa imara katika ajira ulioingia, bosi mara atakutukana, mara anakutishia nitakufukuza kazi. So mtu mwaminifu kazini hayumbishi na maneno ya bosi, hayumbishi na kuzidishiwa muda wa kazi. Mwaminifu amefocus pale, lazima nitoboe.